Mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Sports, tuko na shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba Official Mandala, kama ambavyo namuona akiwa anatamba mzee wa kutema nondo. Kaka, uko poa?
Mimi niko vizuri bwana.
Kama ninavyokuona,
Nimepona tayari, nimerudi kwenye game.
au sio?
Baada ya kutupa majini yao sasa nimerudi rasmi.
Jana ulicheki mechi ya Taifa Stars jana?
Niliangalia mechi, nimempenda sana Kibu Denis, shule alikuwa anaifanya jana. Alionyesha undava kwamba mchezaji atakuwa ucheze vile katika mechi za kimataifa, uonyeshe una uchungu na taifa lako. Unaona kabisa Kibu anacheza kweli na kama vile anaichezea Simba ni alivyo yani. Mchezaji kwa hivyo ujitoe kama vile hata kama mnafungwa, lakini unaona kabisa timu inapambana.
Kama anavyojitoa kina Ibra Bacca kule nyuma.
Kibu jana umeona sasa kina Kibu Baka. Mimi sio mfitina katika masuala ya kimataifa. Wachezaji wanacheza kwa juhudi na unaona sasa hivi hata timu ya taifa kila mtu anaiunga mkono kwa upande wake. Hata sisi mashabiki ni muda sahihi wa kuunga mkono. Ila kuna baadhi ya watu wamebeza haya matokeo.
Wameyabeza.
Kuna baadhi ya watu wamefurahi sisi kufungwa. Kuna baadhi ya watu wanaleta jirasi zao kwenye utaifa.
Na ni wa Tanzania.
Ni Watanzania kwa sababu haiwezekani uibeze timu ya taifa wakati wewe ni Mtanzania kwa maslahi yenu nyinyi binafsi. Mfano kama ukimwangalia hawa kiufupi mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wengi wamebeza haya matokeo na wamefurahi pia kutokana na jirasi zao wao na rais wa mpira.
Kama wanaona kama
Waona kama wamemkomoa rais wa mpira, kumbe ni timu ya taifa. Unajua watu tunajisahau sana. Tunajisahau sana. Simba na Yanga sisi sio kuibeza TFF au bodi ya ligi. Kwa sababu Simba na Yanga sisi tunanufaika sana na matokeo ya tunanufaika na bodi ya ligi na TFF. Na tunabebwa. Na tunasababisha wao wasifanye maamuzi sahihi kutokana na kubebwa kwetu sisi hapa. Yeah.
Sawa bana, ukiachilia mbali hivyo kuna mchezo wenu dhidi ya Big Man, mchezo wa CRDB Cup ambapo unakwenda kuchezwa hivi karibuni. Ni mchezo ambao unakwenda kutoa taswira halisi ama nyie kwenye maandalizi yenu ya kimataifa.
Sisi malengo yetu msimu huu kuchukua vikombe vyote, kuchukua kikombe cha ligi kuu pamoja na CRDB, yote ndio malengo yetu sisi, pamoja na kuchukua ubingwa wa shirikisho. Kwa sisi tupo katika michuano mitatu Simba Sports Club. Tupo katika michuano, ndo nadhani Simba ndo timu pekee ambayo tunashiriki michuano mingi kuliko timu yote kutoka Tanzania. Tupo katika michuano ya CRDB hapo, tupo katika michuano ya ligi kuu na tupo katika michuano ya shirikisho, si ndio? Na kote tuna advantage ya kuchukua ubingwa. Tuna uwezo wa kuchukua CRDB na tuna uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho na tuna uwezo wa kuchukua kombe la CRDB hili hapa ambalo tunashiriki. Kwa hiyo ili tuchukue ubingwa lazima tumtoe Big Man Sports Club, lazima tumtoe na lazima tumfunge. Kwa hiyo kesho sisi tunaenda kumfunga na kumtoa kwa ajili ya kutimiza malengo yetu sisi.
Inakuwa ni tiketi hiyo mnanyosha zenu kimataifa.
Tunaondoka kwa sababu tukitoka moja kwa moja tunaenda kimataifa. Tunaenda kumdhibiti. Yaani si moja Al Masry yani hawezi kutusumbua sisi kwa upande wowote.
Al Masry
Sisi tunaenda kama wakubwa. Sisi tunaenda kama timu kubwa kutoka Tanzania na kutoka Afrika Mashariki na kutoka Afrika.
waliwasumbua watu.
Ujue Simba ndio timu pekee iliyobakia katika michuano ya kimataifa Tanzania. Ukitoa Taifa Stars, timu inayofuata ni Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna muda tunataka tuweke ushabiki pembeni, tuende na uzalendo kwa ajili ya kusapoti taifa letu. Simba inaenda kutetea taifa. Simba kule haiendi kutetea mashabiki wa Simba pekee. Simba inaenda kutetea mashabiki wa Simba Sports Club. Simba inaenda kutetea mashabiki wa Young Africans. Simba inaenda kutetea mashabiki wa Namungo. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya utaifa. Kwa hiyo sisi tunaenda kumfunga Al Masry kwa ajili ya kutetea taifa letu sisi na kuja kumtoa kimasomaso rais wa nchi Samia Suluhu Hassan. Unajua sisi Simba tunajua thamani yetu ni ipi, na sisi Simba tunajua thamani ya bodi ya ligi, na sisi Simba tunajua thamani ya rais wa mpira Karia, na sisi Simba tunajua thamani ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na taifa lake. Na ndio maana huwezi kumkuta shabiki wa Simba anamsema vibaya rais wa mpira TFF. Umkuti shabiki wa Simba anayesema vibaya bodi ya ligi, ukuti shabiki wa Simba anasema vibaya nchi yetu. Hakuchekelea sisi kufungwa na Morocco jana. Yeah.
Sawa, mara nyingi Waarabu wamekuwa wanawasumbua sana. Tumeona wakija hapa hizo mnawafunga, lakini mkifika kwao Simba Sports Club wanaondoshwa. Safari hii dhidi tena ya Al Masry. Mtaishia tena yale yale makelele ya rudi ya mwaka robo au safari mpaka wapi?
Hata Waarabu ukiwauliza timu gani inawasumbua kutoka Afrika Mashariki watakwambia Simba.
Sasa nyinyi mnasema Arabu wanatusumbua, lakini hao Waarabu tena ukiwauliza timu gani inawasumbua kutoka Afrika Mashariki watakutajia ni Simba. Tuna mwendelezo mzuri wa kudili na Waarabu sisi Simba Sports Club. Tunajua mbinu zao, tunajua tageti zao, tunajua kudili nao. Kwa hiyo sisi Simba hatuhofii chochote wala tuwawazi Al Masry. Sisi tunaenda kuwafunga Al Masry. Tumepata matokeo mabaya ni sare kule Al Masry. Hili kujihakikishia kwenda nusu fainali. Azima yetu sisi kuleta ubingwa wa shirikisho Tanzania.
Kwa Mwarabu mnatoka Mandala wale.
Sisi tunaenda kumfunga kwake au tunaenda kutafuta sare, ndio matokeo mabaya kwetu sisi, sare. Tunakuja taifa tunamfunga, tunamtoa Al Masry, tunaenda kucheza nusu fainali, tunamkuta mbele yetu, tunamtoa. Lengo letu kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Kama ambavyo walifanya watani zenu kuja na medali. Nyie mtaweza
Wao walikuja na medali, sisi tunaenda kuchukua ubingwa. Medali sio ubingwa.
bingwa? Kwa hiyo mara ya kwanza sasa Simba anatuletea.
Sisi tunaenda kuleta maajabu ndani ya Afrika Mashariki, kuleta ubingwa wa CAF hapa Tanzania. Simba Sports Club sio timu nyingine, kwa sababu ndio timu wenye kibali. Sisi tuna kibali, tunacho kibali cha kwenda kuleta ubingwa. Sisi tumeaminiwa na taifa letu pamoja na bodi ya ligi. Simba Sports Club
Waarabu mara nyingi hawa ndio destination, tunasema wazungu wanasema destination mwisho pale.
hawawezi sisi kutusumbua, sio Simba. Simba tumeamua. Unajua ukitafsiri Simba Kibu Denis, Simba ya Mpanzu,
Simba ya Kibu. Volcano.
Volcano Vomitic Analyze Fraction Force. Unapomwongelea Mpanzu unaongelea dunia ya mpira.
Panzu.
Unapomwongelea Mpanzu tunamuongelea Messi wa Tanzania sasa hivi katika ligi yetu ya Tanzania. Ni mchezaji hatari ambaye kaja kwa muda mfupi kashapiga pasi 3556 Mpanzu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaenda kutuonyesha maajabu. Sisi lengo letu ni kuleta ubingwa wa shirikisho. Kwa hiyo ili tulete ubingwa wa shirikisho tu ana wachezaji quality player kama design ya Mpanzu, kama Kibu Denis, Jean Charles Ahoua, una Desi Mukwala pale mbele, una Ateba. Hiyo Simba inaenda kuleta maajabu msimu huu. Ile Simba 2018-19, Simba iliyoleta maajabu kututoa kwenye Revolution of Football from Tanzania, hapa kututoa katika makundi huku siku ishashia hatua za awali mpaka kutupeleka robo finali. Kwa hiyo hii Simba ni awamu ya pili kuleta maajabu mengine, kuleta ubingwa wa shirikisho Tanzania.
Ligi
Simba mbili. Kuna Simba mwaka 2019 2018 ambaye imeleta maajabu kutoka hatua za awali mpaka kwenda hatua robo finali. Hii Simba unaona kina Mukwala ndio inaleta kuleta maajabu ya kuleta ubingwa wa shirikisho hapa Tanzania. Hakuna timu ya kutuzuia sisi. Tanzania ni timu moja ambayo inaaminika, twenye uaminifu.
sio mbili.
Timu yenye uaminifu na taifa ni Simba Sports Club. Timu yenye nidhamu na taifa ni Simba Sports Club. Timu yenye heshima na viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF ni Simba Sports Club. Timu tunaojua thamani ya TFF ni Simba. Timu tunaojua thamani ya nchi ni Simba. Hawa waliobakia wengine wapo kwa ajili ya kubeza nchi, wapo kwa ajili ya kubeza TFF. Na kauli zao za ajabu ajabu, hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Hauchezi nini? Kwani alikwambia nani sisi tunataka tucheze na nyinyi? Sisi Yanga tunaona kama Yanga sisi tunataka sisi mechi ikipangwa hata kesho tupo tayari tukacheze nao.
Nyinyi ndio mnataka sana mechi Mandala hii.
Ila kusema hatuchezi sisi hatutaki kucheza nao. Kwani si lazima kucheza nao?
Ile kipangwa mnaruka.
Tucheze na walevi, sisi tucheze na walevi.
Ile kipangwa mnaruka.
Nisikilize. Kama atajua nidhamu ya mpira, tarehe kipangwa Simba muda wote tunaenda tunacheza. Sasa unaongea na mashabiki ambao elimu hawana, mashabiki wa Yanga hawajasoma, elimu hawana. Wewe unaenda kuifungulia eti kesi TFF na bodi ya ligi udai haki zako mahakamani. Wewe ukakwambia nani mpira una mahakama hii ikaingilia upande wa mpira, ushaikuona wapi? Ushaikuona wapi?
Wao wanadai fidia.
Mahakama ya mpira ni ya mahakama ya kasi, waende kasi wakashtaki kasi. Mashabiki wa Yanga hawajasoma, hawana elimu. Siku zote mimi naongea, wana zero distance diploma. Hawana elimu, yani elimu yao ni finyu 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 finyu. Yeah.
Wanataka haki zao, pesa zirudi. Nyinyi ndio chanzo.
Haki gani? Haki ipi?
Pesa walizotoa.
Haki ya matangazo.
Pesa walizotoa.
Usinioji mimi mashabiki watu ambao hawajasoma, elimu hawana. Wana elimu hawana. Yeah.
Okay, sawa, lakini tukiendelea pia kuzungumzia hapo, tumaini lenu sasa kwa sasa hivi kama ambavyo alikuwaga Miquissone na Chama pale Simba sasa hivi ni Mpanzu na Kibu Denis kama wengi wanavyosema.
Mpanzu na Kibu. Huku na Mpanzu, huku na Kibu. Una Jean Charles Ahoua, una Ateba pale juu.
Sababu unamfanyia anaingia Mukwala Dese Mukwala, unamuona jana anafanya matukio yake kule timu ya taifa wapi Uganda. Mukwala Uganda anamwekea mabango.
Anaimbwa.
Anaimbwa, watu wanashika mabango Mukwala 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 Mukwala. Sikiliza. Huu msimu unaitwa msimu wa ubaya ubwela.
Ndio.
Lile basi la BM lile lina mbuzi kweli, kwa lina mbuzi na mbuzi.
Na jana mmethibitisha. Kwa hiyo mnahatia nyinyi.
Mbuzi sio hatia, kwani mbuzi utatupangia? Sikiliza mwandishi, utatupangia sisi watu wa kwenda kuangalia mazoezi? Eti utatupangia sisi watu wa kwenda kufanya mazoezi? Utatupangia?
Hawezi kupanga.
Yaani utatupangia watu wa kwenda kuangalia mazoezi? Tumeamua mbuzi wakaangalie mazoezi, wewe unatupangia sisi? Tumeamua mazoezi yetu akifanywa mbuzi ndio waangalie mazoezi na watu wafupi. Wewe utatupangia? Yaani wewe una haki gani ya kutupangia sisi? Mbuzi hana haki ya kuangalia mazoezi.
Ndio hapo sasa wanasema kule Misri hakuna mambo ya ndumba ndumba kama ambavyo nyie mnaamini kwa wao wanaposema. Kule kuna mambo ya dua kule. Mashehe wengi na wanakula uladi muda wote.
Sisi Simba kila upande tupo shehe. Ukitaka maombi tunakupeleka kwa Kwani Musa unafanywa maombi. Ukitaka shehe utatafutiwa shehe kufanyiwa akusomee kunuti. Ukitaka uchawi mganga yupo atakuloga. Sisi Simba kila upande tupo. Ukitaka maombi utapelekwa kwa Kwani Musa utafanywa maombi. Ukitaka maombi ya upande wa pili utatafutiwa shehe unasomewa kunuti. Ukitaka uganga uchawi wa chai wapo tunakupeleka na unalogwa unalogwa kweli.
Ndio maana mkasababisha zenu wakakimbia.
Sisi tulienda na mbuzi, mbuzi wameenda kwa ajili ya kuangalia mazoezi. Kwa hiyo huwezi kutupangia sisi tusije na mbuzi. Huu juu.
Mbuzi mnyama.
Ingekuwa mbuzi wanaenda kucheza mazoezi kweli. Tumekuja na mbuzi na wazee ili waangalie mazoezi. Unaona tupangia watu mbuzi wasiangalie mazoezi. Which is which?
Watani pitosha.
Kamba zipo kibao. Huu ni msimu wa kuleta ubingwa. Tanzania, Afrika Mashariki ishangilie ubingwa wa CAF. Basi Simba twenye kibali hiko cha kuleta ubingwa. Sisi Simba sio timu nyingine kutoka Afrika Mashariki, ni Simba Sports Club only two.
Shukrani.
Shukrani.